Na mbali na hayo ni kwamba katika azma ya kupiga jeki juhudi za serikali katika kuhakikisha asilimia 100 wanafunzi kutoka shule za msingi wanajiunga na shule za upili, wanafunzi 302 wenye mahitaji wamepata ufadhili wa masomo kutoka kwa wakfu wa Family Group kupitia mpango wake wa Tukufu na Elimu. Wanafunzi hao kutoka kaunti 32 kote nchini watanufaika na ufadhili kamili wa masomo katika shule za upili. Grace Ahati na maelezo zaidi.
Huku watahiniwa wa mtihani wa KCPE wa mwaka 2022 wakitarajia kujiunga na kidato cha kwanza, wakati huu ambapo wazazi wengi wanakabiliana na hali ngumu ya kiuchumi, wanafunzi 302 mahiri na wenye mahitaji wamepokea ufadhili wa masomo kutoka kwa wakfu wa Family Group kupitia kwa mpango wake wa Tufuzu na Elimu.
Paper. So just sign, sign.
Wanafunzi hao waliochaguliwa kutoka kaunti 32 nchini wanatazamiwa kunufaika na shilingi milioni 60 zilizotengwa na benki hiyo kugharamia masomo, malezi, sare za shule na mahitaji mengine ya kimsingi kwa miaka 4.
Then we're all just going to clap and celebrate and make some noise. Sawa sawa.
Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa mpango wa ufadhili wa mwaka huu jijini Nairobi, mkurugenzi wa elimu Daktari Chacha Mwita aliwapongeza washikadau wa sekta ya kibinafsi kwa kujitahidi kuunga mkono juhudi za serikali za kutoa msaada kwa wanafunzi bora wanaotoka katika familia zenye mapato duni na wale walio katika mazingira magumu. Katika hotuba aliyoisoma kwa niaba ya Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu, Daktari Mwita alisema Wizara ya Elimu inajitahidi kuhakikisha wanafunzi wote milioni 1.24 waliofanya mtihani wa KCPE mwaka jana wanajiunga na shule za sekondari.
As a ministry, we appreciate Family Bank and the group and the Family Group Foundation for joining the government's push for the 100% transition from primary to secondary school as we seek to accelerate the equitable access to quality education in this country, Kenya. Ladies and gentlemen, this commissioning ceremony comes at a very timely period following the resumption of school calendar this week and the expected reporting of the 2023 Form 1 class early next month.
Aidha, amewahimiza walionufaika na mpango huo kujitahidi katika masomo yao ili waweze kuleta mabadiliko katika jamii.
Through the support of His Excellency the President, William Ruto, the Ministry of Education has committed to fast-track reforms to ensure all children have access to equitable and quality free early childhood, primary and secondary education. This year, we are working to ensure 100% transition of all the 1.24 million students who sat their 2022 KCPE examination.
Kulingana na mkurugenzi mkuu wa benki ya Family Rebecca Mbithi, wanatambua vikwazo vya kifedha ambavyo vimewakabili wanafunzi mwaka uliopita, ikiwa ni pamoja na janga la COVID-19, uchaguzi mkuu na kufupishwa kwa kalenda ya shule, na hivyo kupitia mpango huo watatoa msaada kwa wanafunzi zaidi na kuunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha mpito wa asilimia 100 wanafunzi wanaojiunga na shule za upili.
Family Bank has joined the government efforts in complementing your initiatives. I know there's a lot of bursaries that have gone in by government, and we are happy as Family Bank to be able to contribute and play a role and partner with government to ensure this transition. This year alone, Director, you'll be pleased to know that we set aside 60 million shillings as Family Bank towards this high school sponsorship kitty. And from the list you've seen today, we are proud to have sponsored 302 vulnerable students from 32 counties. And this is up from, as you've heard, from 11 counties in 2020.
And we understand that we can only succeed.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.